Naam, mtazamaji, tukisalia tena katika kaunti ya Mombasa ni kuwa wanafunzi wa shule ya upili ya Mwakirunge wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la Jielimishe Girls Education Challenge kujenga madarasa mawili yaliyogharimu kima cha shilingi milioni 1.2. Kulingana na Gibson Maita, mkurugenzi wa shirika hilo katika kaunti ya Mombasa, mradi huo unanuiwa kuimarisha viwango vya elimu na pia kukabili ongezeko la wanafunzi katika shule hiyo. Aidha, msimamizi huyo ameongeza kwamba shule hiyo imekuwa ikipata matokeo duni kutokana na ukosefu wa madarasa. Hivyo basi, akaongeza kwamba wanatarajia kiwango cha elimu na matokeo kuinuka kutokana na ujenzi wa madarasa hayo. Kwa upande wake, Naomi Anzazi, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule hiyo, ameeleza manufaa waliopata wao kama wanafunzi wa shule hiyo, huku akitaja kwamba yeye binafsi alifaidika kwa kupata karo baada ya kulazimika kukaa nyumbani kutokana na ukosefu wa karo.
I was just staying at home, no school fees, no schooling, and after getting the information about the Jielimishe Girls Project, I came up and they're supporting me a lot in my school fees, and also at our school they're bringing the sanitary towels and all the girls are happy about that.
We have been able to support this school with that project because based on one of the infrastructure audit that was done at the start of the project, that was one of the needs that was identified in terms of infrastructure. The school was not so good, did not really score well. So when we had that an opportunity, we actually went ahead to give them the two classrooms.